Njoo Suratu Ibrahim. Allah subhanahu kaupigia mfano mti, ambao asluha thabitun, shina lake liko ardhini, wa far'uha fi samaa, na tawi lake liko mbinguni. Na huu ameupigia mfano wa mtende, kwamba mtende ni mfano wa la ilaha illa Allah fi tafsir. Shina lake fi qulubi almu'minin, la ilaha illa Allah imejaa kwenye nyoyo za waumini. Wa far'uha fi samaa, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamejifungamanisha na Mola wao tabaraka wa ta'ala. Lakini hiyo pia Suratu Ibrahim, baada ya kuipigia mfano kalimatun tayyibatun, halafu akapigia mfano wa mti ambao ni mbaya, ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kisha akamzungumza Nabiullah Ibrahim kwenye hiyo sura Ibrahim. Allah akamzungumza Ibrahim. Ibrahim aliwaambiaje watu wake? Wajinubni wa baniya an na'budu al-asnam in rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Allah anamuonesha Ibrahim anajiweka mbali na ushirikina, mpaka kwa watoto anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Njoo Suratu An-Nahl, Suratu Hijri, aya ya mwisho kabisa Suratu Hijri, Allah anasemaje? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kikuijie ujie mauti. Endelea na kumwabudu Allah mpaka umauti ukuijie. Suratu An-Nahl, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Suratul Isra, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain. Sio unasema sura gani ambayo haina tauhid? Njoo mpaka sura gani usiwe unataka wewe nikwambie. Kila sura kwenye Qur'an ni tauhid. Haya, dai na mwalimu anafundisha miaka yote, hazungumzii tauhidi, hazungumzii uharamu wa ushirikina, hauzungumzi ushirikina kwa sampuli zake, na haelezi vichanguzi vya Uislamu vilivyomo ndani ya ushirikina, haelezei. Yeye anakuambia tu muabudu Allah, usiabudu kitu kingine. Bado wamepatikana watu kana nchi yetu hii wanasema dunia sasa hivi haina ushirikina. Waislamu wote wanasema la ilaha illa Allah, kwa nini mseme kuna ushirikina? Tunawashangaa watu. Hawasomi Qur'ani hawa, hawasomi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano katika sampuli za ushirikina. Hadithi fi Musnad Imam Ahmad, hadithi Uqba ibn Amir al-Juhani. Anasema Uqba ibn Amir al-Juhani, aqbala ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam rahathun, kilikuja kikundi cha watu 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabayahum, Mtume akakipa bai'a ya mkono. Kila mtu akifika, mtu wa kwanza Mtume anampa mkono, anapita, wa pili anampa mkono, wa tatu, thumma amsaka anil akhir, Mtume akazuia mkono wake kwa mtu wa mwisho. Qalu, kwambia Rasulullah, bay'ata tasi'a au bay'ata tis'ata, umewapa bai'a watu 9, watarakta alwahid, umemwacha mtu mmoja, kwa nini hujampa mkono kumkubalia bai'a yake? Qala, Mtume akasema inna alayhi tamimatan, huyu bwana amevaa hirizi, huyu mwangalieni kweli, mzee ana mzigo wa hirizi kauvaa, kavaa hirizi kavaa. Hadithi fi Musnad al-Imam Ahmad, hadithi Uqba ibn Amir al-Juhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ima mtume au yule mwenyewe muhusika, akaingiza fa adkhala yadahu faqata'aha, akaingiza mtume mkono wake akaikata ile hirizi, kalikata. Kisha mtume akasema man allaqa tamimatan faqad ashrak, mwenye kutundika hirizi mshirikina. Hakuna watu wanavaa mahirizi humu mwetu. Nakuulizeni mashehe, hakuna watu wanavaa mahirizi? Wako wanavaa, kama wataki wapo. Wewe sasa utaki kusema wapo. Wanatundika mpaka watoto wao kwenye mashingo, kwenye mikono, kwenye viuno. Basi kama hirizi hizo unasema labda hazipo, hakuna hirizi za mapenzi? Hakuna watu wanafanya matimu, wanafanya malimbwata, hakuna. Dume limewekwa mkononi, hawapo wao. Lina mali lakini inaendeshwa na mke. Unadhani kwa nini? Ni hirizi ya mapenzi. Na kwenye sunna inaitwa tiwalata. Mtume kasema inna ruqa watamaima watiwalata shirkun. Mtume kasema hivyo. Hirizi ya mapenzi ile ni ushirikina. Anakuja shehe anakuambia hakuna ushirikina, Waislamu wote wanasema la ilaha illa Allah na haya mahirizi. Tuache hilo, kama hirizi hujielewi labda. Uchawi upo haupo?
Uchawi ni Uislamu? Uchawi ni Uislamu? Jawabu hapana. Uchawi ni ukafiri kwa mujibu wa Qur'an. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Alafu mwisho wale malaika waliwaambia watu, wanawaambia wale watu wanaojifunza uchawi, wama yuallimani min ahadin, na hawakuwa wanawafundisha mtu yeyote wanayomfundisha isipokuwa wanamwambia inna yaqula wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Malaika wanasema uchawi ni ushirikina, ni ukafiri, uchawi ni kufrun billah. Haya, unasemaje? Hakuna watu wachawi? Wapo. Hakuna watu wanarogana? Wako. Wamemroga mtume, wakina kwenye Labidi wamemroga mtume sallallahu alaihi wasallam, wakachukua nywele zake wakaziweka kwenye kisima, chini ya kisima kule wakazichukua nywele za mtume wakaziweka. Uchawi upo kwenye umma huu, ni katika aina ya ushirikina. Unasemaje kama ushirikina haupo kwenye jamii yetu? Ushirikina upo.